Wanafunzi wa Tanzania ambao wanasoma katika chuo kikuu cha Sumy, yani Sumy State University huko Ukraine, bado wamekwama, bado hawajaweza kutoka. Walipewa matumaini kwamba serikali ya Urusi ina organize namna ya kuwatoa huko kuwapeleka katika nchi zingine, lakini inavyoonekana ni kwamba hilo halipo kwa sababu ya hiki ambacho wanakisema hapa. Hii hapa ni video ambayo imewekwa na moja kati ya wanafunzi ambao wapo huko Sumy, ambapo wamejaribu kutembea kuondoka na kutafuta njia nyingine, lakini wamekwama pia. So wamejikusanya hapa kwa pamoja, na haya ndiyo ambayo huyu kiongozi wao ama anayeongea hapa anaitwa Lahsen Mohamed ameeleza situation ilivyo, and I'm telling you situation ni ngumu. Kwa hiyo wanaomba msaada kwa namna yote ile atakayeweza kuwasaidia, hasa huku nchini kufanya jitihada za kuwatoa huko Sumy kwa sababu hali ni mbaya.
Sawa. Huko ilikuwa bado kilomita wanaenda kuna tano wanaenda. Huko tayari kote kumeblokiwa. Mamoto na kila kitu. Wenzetu sasa hivi wanarudi. Zungusha kamera tuone sote sisi wanataka kutufanya hapa nyama. Wenzetu sasa wanarudi. Hatuna njia nyingine. Sasa ya kufanya kurudini nyumbani. Ndio kilichobakia kwa sasa. Kama nataka kutua basi watuue. Na kama wataweza kupata gari ya kwenda Poltava, tunaruhusu aondoke. Yoyote atakayepata gari ya kwenda Poltava tunaruhusu aondoke. Huko ameshatu block tayari, hatuwezi kutoka. Na jana tulikuwa tumeshatangaziwa na hawa Sumy sijui na nani wenzao wote kwamba leo tunaondoka. Saa 6 wanakuja kutuambia habari nyingine. Walikuwa tumeshaita magari, gari za watu 10, gari za watu 8, kwa tumekutosha watu karibia watu 20 30. Wametuzuia na nyingine wote na kabla yote nimewazuia hapa msite gari. Kwa kuaminisha asilimia 99 serikali yetu na hawa na wao chuo wote tunaondoka leo. Taarifa imekuja hiyo ya kipumbavu, sisi tumechanganyikiwa. Jamani, hatuna cha kukifanya. Serikali na watu wengine mnaohusika na haya mambo, roho zetu ziko kwenu. Tumechoka. Tunaomba mtusaidie. Kinachobaki sasa hivi inabidi tutoke hapa. Hakuna kitu kifanyika, inabidi kesho tutoke tuende Poltava tutatembea. Maana tuna msaada wote mpaka sasa hivi tumechoka. Angalia hawa watu wote. Tuangalieni hapa. Sasa mnataka tufanye nini? Nataka tufanye nini? Naomba muongee na mamlaka husika, tumechoka. Hatulali. Rais Samia naomba kufikie hii. Samia naomba kwa mamangu tusaidie sana. Naomba Rais Samia tusaidie sana. Dr. Hussein Mwinyi tusaidie sana. Muje mtutoe huku, tumechoka. Hatulali, hatuli. Tumeamua kutoka wenyewe kutembea sasa. Tulijaribu kuwatoa huko wameshablokiwa. Tunafanyaje huku? Naombeni sana mama zangu, baba zangu, mtutoe huku. Asanteni, naomba mtuombee sana.